السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، لأنه قد فاز المتقون. عباد الله، بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa naihusia nafsi yangu, kadhalika na kuzihusia nafsi zenu juu ya jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii. Kwa ajili ya hayo basi wamefaulu wale wenye kumtii Allah tabaraka wa taala na kumcha Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ama hotuba yetu ya wiki iliyopita ilikuwa inasema al-amnu aslu kulli shay, kwamba amani ndiyo msingi mama wa kila kitu. Tukaona kwamba kila kitu chatakiwa kiwe kupatikana amani ndio kitaweza kuendelea. Familia, watu waweze iweze kuwepo familia, kunatakiwa amani. Ikishakuwa hakuna amani tena, baba atamwacha mke, mke atapita huko, watoto watapita huko, hakuna tena familia. Kadhalika masala ya kidunia, hata hii biashara yatakiwa amani. Ikiwa hakuna amani, watu watakunyang'anya mali zako na hautokuwa na sehemu ya kwenda kusemea ya kukuokoa wewe. Tukayaona masala ya ibada yanatakikana amani. Ili wewe uzitekeleze ibada zako vizuri, inatakiwa uwe na amani. Ndio utatoka kwako kuja msikitini kuswali, ndio utatoka kwenda hija, ndio utatoka kufanya mengine. Tukaona al-amnu aslu kulli shay, amani ni msingi wa kila kitu. Kadhalika tukaona ili amani iwepo, basi lazima wawepo watawala. Mambo yakae sawa, lazima wawepo watawala kuwatawalia watu. Mwizi akiiba kuna sehemu ya kufikishwa. Kama uongozi hakuna, basi hakuna kitakachoweza kufanyika. Yaani tukaziona ile haki hizo wanazozisema watu ziwepo, lazima kwanza kuwepo uongozi. Ibadallah, haya yalikuwa katika hotuba yetu ya wiki iliyopita, na biaunillahi tabaraka wa taala katika hotuba yetu hii ya leo tutaona miongoni mwa alama za utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale aliyoyasemea zama zake hayakuwepo, lakini akayasema yakatokea. Tutayaona hayo, na pia tutaona ni namna gani alivyowazungumzia watawala watakaokuja baada yake. Hivi Watawala hawa kweli wataweza kusimama kwenye haki kama tunavyotaka sisi? Tutayaona hayo alivyoelezea, lakini pia tutakuja kuona, je, katulazimisha nini sisi Waislamu? Yaani hapa tunapozungumza kwanza huwa tunazungumza mara nyingi na nyinyi Waislamu. Je, baada ya kutuonyesha watawala watakaokuwepo, namna watakavyokuwa kuwa hawa watawala, sisi katuamrisha nini cha kukifanya? Twayataja haya kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania hivi sasa kuna vuguvugu la kuvunja amani ambayo tuko nayo sisi. Vijana wamekuwa kama ni wevu, wanalilia haki, walilia watawala hawawataki, watawala si wanaiba, nchi inauzwa, hali ni ngumu. Kwa sisi lazima tufanye mapinduzi. Twayazungumza hotuba hii kwa ajili ya hicho kinachotaka kujiri hapo, sio mbali. Nadhani hakuna Ijumaa nyingine baada ya hii. Hayo matukio anayoyapanga kuyafanya, tunamwomba Allah yaepushe mbali sisi Waislamu yasiwe, yatakuwa yamefikia. Kwa ajili hiyo tuna haja sisi ya Waislamu kuelekezana, Uislamu wetu umetufundishaje kunako mambo kama haya. Waislamu sisi si watu wa hamasa, si watu wa kuchukua huku na huku. Sisi tushawekewa misingi ambayo inabidi Waislamu tuishi nayo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fi Sahih Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma, hadithi iliyokuwa kwenye Sahih Bukhari na kwenye Sahih Muslim na vitabu vingine vya hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anawaeleza masahaba zake ridwanullahi alayhim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akitolea habari atakayokuja kwa watawala wa baadaye, asema innakum satarawna ba'di atharatan, wa fi riwaya atharatan shadida wa umuran tunkirunaha, hakika nyinyi masahaba zangu mtakuja kuona upendeleo kwa watawala wenu baada ya kufa mimi. Tena akasema shadida, tena upendeleo mkubwa sana. Mtauona upendeleo mkubwa sana baada ya kufa mimi mtume wenu. Wa umuran tunkirunaha, na mtayaona mambo ambayo ninyi wenyewe mnayachukia, hamyapendi. Watawala mtawaona wana mambo ya ajabu ajabu kabisa. Nyinyi masahaba zangu nyinyi mtakuja kuona. Eleweni, anawaambia masahaba, mimi na wewe kumepita makarne mangapi? Kwa kwanza nataka muelewe Waislamu, jambo la watawala duniani kuwa ni tofauti tofauti, kuwa dhulumu watu, kuwa na upendeleo, kuwa na mengineyo, limetajwa ni katika alama ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa kwanza Waislamu inabidi tujue kumbe hayo tulishaambiwa. Baada ya kuwa tumeambiwa watawala watakuwa na upendeleo, kujilimbikizia mali, atharatan, kuwa wanajipendelea wao madaraka, watoto wao ndio wanakuwa viongozi, wanarithishana yule uongozi, mara mawizara kuna mtoto wa fulani wa fulani wa fulani. Baada ya kuwa hayo katueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakuwepo kwa watawala, akatuamuru nini? Masahaba wakuishia pale, wakaona hili jambo ni zito, tena kutakuwa kuna upendeleo mkali, wakasema fama ta'muruna ya Rasulullah, sasa hali ikiwa ni hivyo, watawala wetu sisi wana upendeleo, watuamrisha nini sasa? Tufanyeje tutakapoyaona hayo? Watuamrisha nini ewe mtume wa Allah? Tukapoona watawala wana upendeleo, wana dhulumu, wana mambo ya ajabu tusiyoyapenda. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, addu ilayhim haqqahum, Wapeni haki zao. Hizo haki zao ambazo watawala wanazitaka, kama ni mali, si kuna mambo ya ushuru fulani, kuna nini nini, heshima zao, wapeni watawala haki zao, japokuwa mnaona wana upendeleo. Sikiliza anachoeleza masahaba ridwanullahi alayhi, wasalullaha haqqakum, na nini hizo haki zenu wanazokudhulumuni, hizo haki zenu hizo, basi ninyi mumuombe Allah hizo haki zenu. Waislamu mnaelewa, lakini yani mwakaa vijiweni na kusumbua, twadhulumiwa kadha na kadha, hayo malawama yenu mumlilie Allah kwenye swala zenu, kwenye dua zenu. Wasalullaha, na mumuombe Allah haqqakum, haki zenu mumtake Allah. Hao watawala hawakupini haki zenu, haki zenu muombeni Allah, ima wabadilishie watawala. Hapa tunayoyataja haya ndio tulimkosoa kwenye khutba iliyopita yule shekhe wa Zanzibar, azungumza sema haki kwanza, amani baadaye. Tulivyoyakosoa haya na kuyasema haya, wakatokea watu wanatubeza, wasema mwatuambiaje amani kwanza bwana? Kwani kama hakuna haki amani itawepo? Sisi tunasema naam, kama haki hakuna amani inakuwepo. Na Waislamu tumelazimishwa tutekeleze jambo la amani. Tukawaona mitume kila wakati wakiomba Allah alete amani katika miji yao. Kwa sisi tunasema kwanza amani. Tizama haya anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawakataza masahaba wasitoke kwa watawala kwa sababu watavunja amani. Hakutakuja kuwepo tena na jambo la dini amani ikivunjika. Ambia watakuwepo watawala tena wenye upendeleo na dhulma na mambo ya ajabu. Tunkirunaha, mnayoyachukia kabisa hayo mambo. Lakini walipomuuliza wafanyeje, hakuambia maadamu hawapi haki zenu hao, basi vunja amani mtafute. Akasema wapeni, wapeni haki zao, addu ilaihim haqqahum, haki zao wapeni. Kumbe watawala wana haki zao kwetu sisi Waislamu, nazo ni nini? Ni kuwaheshimu, kutowasema vijiweni, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man arada an yansaha li sultan fala yubdi alania, anayetaka kumpa nasaha mtawala simpe nasaha waziwazi. Akasema lakini amshike mkono, akae naye pembeni, ampe nasaha. Aliwezi hilo, Allah hatakuja kukuuliza siku ya Kiyama, mbona rais wako kumpa nasaha? Kwa miongoni mwa haki zao ni sisi kuwaheshimu, miongoni mwa haki zao ni sisi kuwataja kwa mazuri, japo mabaya wanayo. Ukisoma katika vitabu mbalimbali, haya ndio maelekezo ya Uislamu. Yale mabaya ambao wao wako nayo, wewe mlilie Allah tabaraka wa taala. Kwa tukisemea wale wanaotukosoa, sisi tunasema hivi hapa, tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza watawala watakuwa wana upendeleo. Wewe unapotaja upendeleo hapo kuna haki? Hakuna haki. Kwenye upendeleo itakuwa hakuna haki. Anasemaje? Wa umuran tunkiruna, mambo mnayoyachukia yako wazi wazi mnayaona. Kuna upendeleo, kuna haki hapo? Hakuna haki. Aliwaambia itafuteni haki yenu? La, hakuambia hivyo. Akamwambia watekelezeni haki zao na nyinyi haki zenu mtakeni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema kwanza sisi amani kwanza, haki ni mawili, ima Allah atakupeni hapa duniani hiyo haki yako, asipokupa ni kiyama. Watawala madhalim wana la kumjibu Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama. Lazima wampe kila mtu haki yake siku ya kiyama. Kwa hiyo tutasema amani kwanza, haki baadaye, imma fi dunya au fi akhirah. Haki yako imma duniani au akhirah. Ibadallah, enyi waja wa Allah, hebu naomba mnaondoke na nukta ya mwisho hii. Watawala watakuwa na upendeleo, lakini wapeni haki zao. Nyinyi haki zenu mumuombe Allah. Sio mwandamane, sio mwapige watawala, sio muwabeze, sio mlete fujo. Nyinyi kubali hayo, haki zenu mlilie Allah tabaraka wa taala. Wa fi riwaya, na katika riwaya anawaambia masahaba, mtaona upendeleo mkali sana.
Na mambo mnayoyachukia. Walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fasbiru, mtakapoyaona hayo fanyeni subira mpaka mkutane na Allah. Akasema hata talqauni ila alhawd, mpaka mkutane na mimi katika birika atakalowanyeshezea umma wake siku ya Kiyama. Kwa mtu anaweza kauliza, hii subira haki hakuna sasa, lakini amani ipo, mbona pako sawa hii subira mpaka lini? Kwambia subira, subiri mpaka ufe. Watawala waendelee kukudhulumu, lakini subiri mpaka ufe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuahidi uendelee kusubiri mpaka ukutane na yeye yaumul qiyama. Ibadallah, enyi waja wa Allah, sisi tunaeleza haya tukiwataka nyinyi Waislamu msitoke kwenye hayo maandamano ambayo yanasemwa, wala sio mafunzo ya Uislamu wenu. Na anayekufa kule kasemwa vibaya na Uislamu, yatakayemkuta huko huyo mtu ni kwa ajili ya nafsi yake. Haya tunayoyataja yawezekana msinielewe, lakini kwa msaada wa Allah huenda mkanielewa kupitia maelezo mengine. Ukirudi katika Sahih Bukhari na vitabu vingine vya hadithi, anasimulia Sufyani akizungumzia habari kutoka kwa Zubair bin Adi, anasema qala ataina Anas ibn Malik, ataina Anas ibn Malik, sema sisi tulimwendea Anas ibn Malik. Tumamjua Anas ibn Malik ni nani? Khadimur Rasul, aliyekuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zama zake huko alikuwa mtawala anaitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mtawala huyo alikuwa ni dhalim, yaktulu nnasa, alikuwa akiwaua watu hovyo hovyo, alikuwa akifanya mambo mabaya hovyo hovyo, mpaka kamua Zubair, sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na mambo ya hatari huyu. Nasalullah alafiyata wassalama. Sasa anasema tulimwendea Anas, fasakauna ilayhi, tukamshtakia Anas. Wanaenda kumshtakia alim, mjuzi wa dini, sahaba. Wakamshtakia nini? Ma nalqa min al-Hajjaj, kwa yale tunayoyapata kwa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Walipomshtakia namna watu wanavyouliwa, watu wanavyoteswa, madhara mbalimbali yanatokea. Faqala Anas ibn Malik, sahaba mtukufu, akawaambia hivi, fasbiru. Sana wa watu huyo, sana wadhulumu nyinyi, sasa chukua haki zenu nyinyi, so mtoke mkaandamane. Fasbiru, fanyeni subira juu ya yale ambayo anakufanyia. Ndugu zangu katika imani, haya ni mafundisho ya Uislamu, namna Uislamu unavyotaka. Ibadallah, enyi waja wa Allah, sisi tunakuwa ni wengi wa kulalama kuhusiana na watawala wetu wanatudhulumu, wamekuwa madhalimu, wamekuwa tofauti. Mwadai kwamba si wanauza nchi, sijui wanadhulumu vitu gani vitu gani, mambo mbalimbali. Lakini tukuulizeni nyinyi mnaotawaliwa na watawala hao, je, nyinyi ni wema? Nyinyi sio wezi nyinyi? Nyinyi si wazee wa kupiga nyinyi? Hivi nyinyi mkikabidhiwa tu, ukakabidhiwa tu duka la bwana fulani mwezi mmoja tu, akija akakuta kitu wewe kwenye chanja za duka, wewe unaodai kwamba hao waliokuwa uongozini wanaiba, wewe ni mwema? Sio nyinyi wenyewe mnaiba huko, mnaibia hiyo hiyo serikali mnayolaumu nyinyi mkipata nafasi nyinyi. Mtu alikuwa hana hata gari, nyumba hana, akiajiriwa tu miezi 6, maana kashakuwa na gari nzuri, kashakuwa na nyumba magorofa, kashakuwa na nini. Akigewa tu nafasi tu kidogo. Wangapi ni mwajua wagewa nafasi au walipata wanazipata nafasi sehemu za bandari? Walikuwa ni watu wa kawaida tu mtaani. Mwaka mmoja tu mtu ashakuwa na mambo ya ajabu, mfagiaji tu wa bandari. Sasa nkuulizeni swali, hivi nyinyi wenyewe ni wezi, tena wezi wa hatari, yaani ndio mwataka watawala wenu wawe wema? Sasa si bora watawala kuliko nyinyi?
Mtawala ana miliki ya kila kitu, kiko chini yake, kila kitu kiko chini yake. Kama anaiba wanachukua ndani, anajitahidi anachukua kidogo. Wewe Muislamu wa leo ukakabidhiwa nchi wewe, baada ya miaka 5 utakuwepo kitu hapo. Haya ndani yasema Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah tabaraka wa taala anasema hivyo hivyo, kuna watu kawataja huku nyuma Allah, na akaja kuletea mfano huo hivyo hivyo, watawalisha sisi watu madhalimu kwa madhalimu wenzao, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyachuma. Yani nasema hivi, nyinyi mkiwa wapigaji, basi mfahamu na viongozi wenu watakuwa ni wapigaji. Nyinyi mkiwa ni wezi, msiwalalamie watawala, rudi kwa Allah. Hayo ndo Allah anayesema, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Ukijijua wewe mwenyewe kwenye nafsi yako, ukigewa hela ya mtu mpelekee, huifikishi. Sasa usiende mbali, fahamu na mtawala wako atakuwa hivyo hivyo. Hiyo ni Qur'ani, haya ndio maelekezo ya Uislamu. Sasa fabda binafsika ya Abdullah, anza kwanza wewe na nafsi yako, ewe mja wa Allah, irekebishe nafsi yako, itizame nafsi yako, ndio utizame nafsi za wengine. Sio wavuka hatua waenda kwa watawala, kumbe wewe mwenyewe mtawaliwa ni mwizi hodari wewe. Nasallallahu alafiyata wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala as-sadiq al-masduq nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, watu wanataka kutuondolea amani tulikopo nayo kwa sababu wanalalama watawala wanatudhulumu, kwa sababu wanalalama watawala wanauza nchi yetu, kwa sababu wanalalama si sehemu fulani kuna madini fulani, si imekuwa kuwaje, imekuwa hivi, kwa sababu si mtawala aliyokuwepo sisi hatumtaki, kwa sababu si uchumi umekuwa uko juu. Kwa wataka kuvunja amani, watuondolee hii tunu tuliyogewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini hayo sisi Waislamu hayatuhusu, Waislamu hayatuhusu. Na nyinyi mkitoka hapa na saa hizi kawapeni wenzenu mtaani, kaa na familia yako, wakanye na uwaonye na uwape mafundisho ya Uislamu. Hotuba hizi watumieni watu mbalimbali wakazisikilize, wafahamu ni vipi Uislamu umewafundisha, vipi Uislamu umeelezea watawala na watawaliwa, ni namna gani inastahiki ya watu wake. Ibadallah, enyi waja wa Allah, yawezekana wewe hujanielewa yale tuliyotaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakuwepo watawala wenye upendeleo, watakuwepo watu wenye upendeleo wanajipendelea wao, na akatuamrisha sisi tuwatii na tuwatekelezee haki zao zetu sisi tumwombe Allah. Huenda maneno hayo wewe ukawa hujaelewa. Kama hujaelewa hayo, hivi na haya nayo hutoyaelewa. Ibadallah, enyi waja wa Allah, amepokea hadithi Imam Muslim radhiyallahu rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghayruhu, na maimamu wengine wasiokuwa yeye, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hadithi ni ndefu, mimi naenda kwenye mahali shahid. Katika mambo aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kututajia pia aina ya watawala watakaokuja hapo baadaye. Akawataja kwa alama nyingine tofauti na zile, akasema hivi: yakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bihudaya, huko baada yangu mimi watakuja kuwepo watawala la yahtaduna bihudaya, hawatakuja kuwa wanaongoza kwa mwongozo wangu mimi. Chukua nukta hii, Nyinyi si mwataka mambo yanyooke yawe hivi? Msikilize mtume wako. Watakuja kuwepo watawala baada yangu, hawataongoza kwa mwongozo wangu mimi, maanake hawataongoza kwa kitabu cha Allah na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasipoongoza kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini kumbe? Kumbe hawatakuwa sawa. Kwa hayo tunayoyasema, hatuna haja ya kusema, yapo yatatajwa. Anaenda kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yastannuna bisunnati, hawa watawala watakaokuwepo pia, wala yastannuna bisunnati, wala hawatakuwa ni wenye kuzifuata sunna zangu au kupita kwenye sunna zangu. Sikiliza analolitaja, wasayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatini fi juthmani insin, na watakuwepo watu, watakuwepo watawala, qulubuhum qulubu shayatin, nyoyo zao ni nyoyo za kishetani. Ashayatin ni nyoyo za mashetani. Msikilize nyinyi mnaotaka kuandamana kutuvunjia hii tunu tuko nayo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuwepo watawala nyoyo zao ni kama nyoyo za kishetani. Nyoyo hizo ziko wapi? Fi juthmani insi, nyoyo za kishetani zilizokuwa kwenye viwiliwili vya kibinadamu. Kwa ukimtizama kiwiliwili ni mtu, lakini anayoyafanya au wanayoyafanya, ukitizama anayoyafanya, huu ni ushaitani hapa sasa, hapa kumezidi. Sasa sikiliza, baada ya kuyataja hayo, sahaba ridwanullah anasema qultu, nikasema kaifa asnau ya Rasulullah in adraktu dhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe watakuwa watawala nyoyo za kishetani kwenye viwiliwili vya kibinadamu. Mtakapowaona au mkazidiriki zama hizo, nifanye nini ewe mtume wa Allah? Nikaandamane, nikawapinge, nikafanyeje? Sikiliza tiba anayoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watawala hao. Yote haya yanatafutwa amani, kuwepo amani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasma'u wa tuti'u lil amir, wewe utamsikiliza kiongozi na utamtii kiongozi, japo mioyo ya kishetani huyo kwenye viwiliwili vya kibinadamu, utamsikiliza kwenye mazuri na utamtii kwenye mazuri. Akikuamrisha unywe pombe hutokunywa, lakini maadamu mengine utamtii na utamsikiliza huyo kiongozi ambaye moyo wake wa kishetani kwenye kiwiliwili cha nini? Cha kibinadamu. Hakuna maandamano, maandamano hayapo katika Uislamu. Hakuna kutoka juu yake, hakuna kumsema vibaya kwenye mafundisho ya Uislamu mtawala. Unapomsema mtawala vibaya mtaani, wewe unavunja amani. Sikiliza anachoendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuishia pale, akaja kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in duriba dhahruka, hata kama mgongo wako utakungutwa, mtawala huyo anakulaza anakukunguteni fimbo asubuhi, jioni, wewe ni juu yako kumsikiliza na kumtii. Huu ndio Uislamu ndugu zangu katika imani. Lakini pia kuishia hapo, wa ukhidha maluka, hata kama atakuwa anachukua mali yako. Songele nyinyi wa Tanzania, nyinyi Waislamu viherehere, sisi fulani kuna madini, sisi fulani si kuna bandari imechukuliwa, sisi sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wa ukhidha maluka, hata kama atakuwa anachukua mali yako wewe mwenyewe. Akasema fasma wa ati, sikiliza na utii. Sasa wewe Muislamu kiherehere, wewe mali yako itachukuliwa, wewe ushalazwa kukungutwa bakora wewe mpaka wakaa wewe uhuli, wewe hupati unachokitaka wewe, familia yako mambo yake hayaendi, utoki ukauza ukanunua wewe, wataka mtawala akufanyie nini? Wewe mwenyewe kibaka, wewe mwenyewe mwizi, wataka mtawala wako akumiminie hela. Nasallallahu alafiyata wassalam. Ibadallah, amani ni tunu tumepewa. Tukiondoa amani hii, kitakachokuja kutukuta tuwaulize ndugu zetu ambao wa Libya, watu wa Kongo, watu wa amani ikiondoka kuirudisha inachukua miaka mamiaka, vyaondoka vizazi na vizazi, hakuna amani. Ibadallah, enyi waja wa Allah, nyakati kama hizi zinataka kutokea kesho kutwa, Pia kuna mafunzo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani muda unaenda sana, lakini kutokana na lililokuwepo hatuna budi, basi inabidi pia mengine tuyaguse, hatuna namna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hadithi ni ndefu na ina mafundisho mazuri lakini kwa kuwa wakati sio rafiki, basi mimi nitachukua sehemu kidogo tu ya hadithi, mengine niache japo yana umuhimu. Abdullah bin Amr bin al-As anazungumzia kwamba sisi tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam idhakara alfitna. Basi wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja fitna, haya mambo haya akayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alivyoyataja akataja mambo yakawa ni mazito kwa masahaba, mpaka sahaba akafika hatua ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqumtu ilayhi faqultu kaifa afalu inda dhalika, ewe Mtume wa Allah, yatakapokuwa mambo yashakuwa ndio tofauti kama hivi unavyotutajia, nifanye nini ewe Mtume wa Allah? Hakumwambia andamana. Hapa anataja wakati mambo yashabadilika, amani hakuna. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilzam baitaka. La kwanza kabisa utakapoona mambo yako vice versa, mambo yashakuwa yamechanganyika, hali ni mbaya, anamwambia ilzam baitaka, lazimiana na nyumba yako. Wewe Muislamu kiherehere, usitoke siku hiyo. Watu wanafanya maandamano, usitoke. Ukijichanganya huko, kitakachokukuta usilaumu. Uislamu utakuelekeza wakati huo, lazimiana na nyumba yako, alafu uione kama wewe utakuja kufuatwa kwenye nyumba yako. Kaa kwako, usiwafate watu wa maandamano, soma maelekezo yako ya Uislamu. Kisha akamwambia wamliki alaika lisanak, na miliki ulimi wako, usiwe mwingi wa maneno, sijui kadha na kadha, usiwe na talanta, wanasemaje, yani maneno mengi ya mtaani wanasema wenyewe, usiwe na maneno hayo, kaa kimya. Aya anayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitaka yasikukute mabaya. Wewe waweza kushindana na mtawala? Wewe ni nani mpaka ushindane na utawala? Na sio kuwa labda wanaoyafanya wanayofanya ni mazuri, manze mkaelewa kwamba twasifia ni mabaya, lakini akhafu dhararaini lidafi a'dahuma, yanapotokea makosa mawili basi huwa linafanywa kosa dogo kuzuia kosa kubwa. Naeleweka, watawala wanayofanya ni mabaya, lakini sisi kuvumilia ambao wanatufanyia na tukaacha kutoka juu yao ni nafuu kuliko sisi kutoka dhidi yao tukaanza kupambana na watawala. Madhara yake ni yanakuwa ni makubwa sana. Kwa haya ndio mafundisho ya Uislamu. Tushikamane na nyumba zetu na umiliki ulimi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamweleza hivyo sahaba mpaka akafika hatua ya kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alaika bi amri khassati li nafsika, na wahi kutokana na muda. Asema na wakati huo utakapoona hivyo kuwa au shikamana na jambo lako wewe mwenyewe la nafsi yako, angalia yanayokuhusu wewe, achana na mambo ya wengine. Akasema wadaa, na uwache wewe jambo la wingi, achana na mambo ya watu wengine, bili au angalia jambo la nafsi yako wewe mwenyewe. Je, unakula? Watoto wanapata wanayohitaji? Familia yako ina amani? Watoka kwenda kwenye biashara zako? Waipata ibada yako? Angalia hilo, achana na mambo system fulani kuna hivi, system fulani kitu fulani kinachukuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakwambia hata kama mali yako inachukuliwa na mtawala, na mtawala na kukunguta bakora, ni juu yako kufanyaje? Kumtii na kumsikiliza. Nimalizia hotuba yangu kwa aya ambayo Allah tabaraka wa taala anatoa angalizo kwa Waislamu, na angalizo hili sisi tuondoke nayo. Allah tabaraka wa taala katika suratul Anfal aya ya 25 Allah anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Allah tabaraka wa taala anasema hivi, jihadharini na fitna ambayo, wattaqu fitna, Jitahadharini, jihadharini, chukueni tahadhari na fitna ambayo la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, haiwapati wale waliodhulumu peke yao miongoni mwenu. Kusema kwamba likianzishwa hilo jambo linalotaka kuanzishwa eti litawakuta wao peke yao. Msikilize Allah, sio kuwa litawakuta wao. Sema ogopeni fitna ambayo, jambo ambalo halitowahusu wale ambao ndo walolifanya humo kwenu nyinyi peke yao. Allah anasema hivi, haliwahusu hivyo wao peke yao, bali linakuwa ni lenye kuenea kwa wengine. Machafuko yakitokea, sisi tukaacha kuihubiri hii, kitakachotokea sio kwa wale tu walioanzisha. Mateso na mambo yatakuja kwa watu wote waliokuwemo na wasiokuwemo. Kisha Allah akasema, wa'lamu anna Allah shadidul iqab, najueni na fahamuni ya kwamba hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Neema ya amani ni tunu kubwa itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Tukikataa hicho kitakachokuja kutokea, basi tufahamu sio wale tu, mpaka sisi kitatugusa. Kwa hiyo katika mafundisho ya Uislamu wetu ni kila mtu mtaani kwake, nyumbani kwake, sehemu yake ya kazi, aihubiri amani na wafahamishe watu mafundisho ya Uislamu, na ajitizame yeye kwanza kwenye nafsi yake. Yeye sio kibaka, yeye sio mwizi. Wakiachiwa vitu vya watu vitafika salama? Akigewa hela ya mtu aipeleke sehemu akae nayo tu siku mbili, je, kesho akija ataikuta hiyo hela? Akijikuta yeye haya hayawezi kwenye nafsi yake, basi akifunge kinywa chake na amuombe Allah tabaraka wa taala azidi kutupa sisi amani katika nchi yetu. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.